Tukiachana hao mtazamaji, ni kwamba serikali ya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali hii leo inakamilisha warsha ya siku 5 ya kujadili mikakati ya miaka 5 ya kuimarisha afya kwenye kaunti hiyo. Warsha hiyo ambayo imeandaliwa mjini Kitengela imetoa mwelekeo kwa Wizara ya Afya pamoja na wizara zinginezo zikiwemo mazingira na kilimo.
Mpango huu wa miaka 5 itahakikisha kuwa wizara hizi tatu zinaweka mikakati ya pamoja, ikiwemo kutenga bajeti ya pamoja, kuweka mikakati ya pamoja kuhamasisha umma. Kadhalika itahakikisha kuwa kuna mpango kabambe wa kukabiliana na magonjwa endapo yatatokea.
As we know, Kajiado County has two faces, both the rural Kajiado and also urban Kajiado. And we know that in Kajiado, we have interaction between animals and human beings. We also have the biggest national park, which is the Amboseli, and where we have wild animals. So therefore, this is a collaboration between different departments to have one health approach.
By virtue of the fact that livestock diseases move from livestock to humans and vice versa. So the strategic plan will be taking care of quite a number of strategic objectives, starting from coordination and collaboration. There's also the issue of zoonotic diseases and implementation of One Health, and also One Health research.
Wadau waliozungumza kwenye kikao hicho wanasema mbali na hatua hiyo kurahisisha namna ya kukabiliana na magonjwa, pia itasaidia pakubwa kupunguza gharama.
We want to ensure that we create an environment where the interaction is safe, to ensure that we improve human and animal health and prevention and control of zoonotic diseases. And also at the end of the day, because this is a collaboration that cuts across even between the Department of Environment, Veterinary Services, and also the Department of Human Health, and also Agriculture, we want also to ensure food safety.
Na kwamba tumeona kwamba hii kaunti iko tayari kufanya kazi na washirika wengine. Tunaomba pia wafadhili wengine waone kwamba hii kupitia One Health tunaweza kuangazia mambo mengi na kuokoa pesa nyingi kwa sababu tunaleta vitu kwa pamoja.
Na kwa kuwa kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti ambazo mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri, hilo pia limetiliwa maanani kwenye mpango huo wa miaka 5.
The sea levels are rising and also the temperatures are rising. So it is important to advise the communities to be very much alert in terms of, like, for example, the health personnel and all the stakeholders to advise the aged people and the young people to avoid walking during, at least in the afternoon, because they can be affected due to the heat stress and also the temperatures when they are high.
Kwa hivyo tunataka pia kuhakikisha kwamba mambo ya food safety na mambo ya antimicrobial resistant itakuwa addressed through this approach.
Tayari maafisa kutoka idara hizo mbalimbali wameanza kupewa hamasa kuhusu namna ya kuendesha mpango huo wa miaka 5. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kitengela, kaunti ya Kajiado.